Jina Yesu, Yesu. Huyu Yesu kazi yake kubwa ni kuokoa wanadamu na dhambi zao. Kazi ya Yesu ni kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Sasa jina Yesu Kiebrania chake linaitwa Yehoshua. Sasa jina hili Yesu linatamkwa kama Yehoshua. Maana yake Kiingereza sasa ni Savior. Maana yake kwa Kiswahili ni Mwokozi. Lengo lake atekeleze jukumu la nini? Jukumu la ukombozi, kuwaokoa wanadamu na dhambi za kwao. Eneo la kwanza la ukombozi ni eneo la ukombozi dhidi ya dhambi. Kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 21 kwamba Yesu atazaliwa atawaokoa wanadamu na dhambi zao. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la kwanza ni ukombozi wa dhambi, na tulijifunza hapa dhambi ni nini? Dhambi ni kukosa shabaha ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa lugha rahisi, ukisema kwamba huyu mtu ametenda dhambi, ina maana amefanya tofauti na matakwa ya Mungu. Dhamira ya Mungu kutuumba wanadamu ili tuishi maisha matakatifu. Ndio maana kila mahali ambapo Yesu anawaokoa, lengo lake kwanza awatoe kwenye dhambi ili waishi maisha matakatifu, na wakiishi maisha matakatifu wawe na uhakika wa uzima wa nini? Uzima wa milele, ambayo ni lengo la pili la Yesu au ukombozi wa pili wa Yesu ni kuwaelekeza watu, kuwaokoa wanadamu ili wawe na uzima wa milele. Tumeangalia kitabu cha Yohana, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwanadamu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Eneo la tatu la ukombozi ni ukombozi dhidi ya magonjwa, au kwa lugha rahisi uponyaji. Ni uponyaji. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 9 na mstari wa 22, neno la Mungu linasema, Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Kitabu cha Marko ile sura ya 10 mstari wa 51 hadi 52. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. So eneo la tatu la ukombozi alilokuja kutuletea Mungu kwa njia ya Kristo Yesu ni eneo la uponyaji. Akusamehe makosa yako, akurehemu na dhambi yako, akuponye na magonjwa. Ina maana Yesu hakuja tu kutuokoa ili tutoke katika dhambi. Lengo la pili, akatuokoa ili tuwe na uzima wa milele. Jambo la tatu, akatuokoa ili kutuepusha mbali na maonevu ya magonjwa. Eneo la nne ni kufunguliwa au kuokolewa dhidi ya nguvu za giza. Kufunguliwa au kuokolewa dhidi ya vifungo vya nguvu za giza. Kuna magonjwa ambayo ni matokeo ya kuonewa na nguvu za giza. Kitabu cha Luka ile sura ya 8 mstari wa 36. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 36. Na wale walipokuwa wameona, waliwaeleza jinsi alivyoponywa aliyepagawa na pepo. Hii ilikuwa ni historia ya Yesu. Anaenda ng'ambo ya Wagerasi, akakutana na mapepo yamemvaa mtu, akamponya. Baada ya hapo wakaanza kuambiana habari. Ilikuwa ni mapepo ndani. Ina maana Yesu amekuja Kwa anayeamini. Kila mara Yesu alipokuwa anaponya mtu, alikuwa anaunganisha uponyaji na imani. Alikuwa anawaambia sentensi kama hizi: imani yako imekuponya, nenda zako na usitende dhambi tena. Ina maana akitenda dhambi tena, anafungua mlango wa magonjwa kuingia. Ukitaka kuoperate katika uponyaji wa kiungu kwa jumla, usiteswe na magonjwa mengi, epuka maisha ya dhambi. Kombozi eneo la tano, alikuja kututunza au kutukinga na hatari mbalimbali za kiroho. Yaani yule aliyesema kwamba atakuja kuokoa wanadamu na dhambi zao. Eneo jingine la wokovu au la ukombozi ni eneo la kuokolewa na hatari za kiroho. Na hatari za kiroho zinakuja pia kudhihirika katika hatari za kimwili. Kwa mfano, Petro angezama kwenye maji, ilikuwa ni hatari ya kimwili, ni hatari ya kiroho, kwa sababu aliacha kuamini. Maandiko yanasema alivyoanza kuona shaka akaanza kuzama. Ina maana ile hatari ya kiroho ya kutokuamini ilimpelekea kwenye hatari ya kimwili ya kuzama. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 23 hadi 26.
Yesu akapanda chomboni.
Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, utuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Angalia hichi kitu, enyi wa imani haba. Nimetangulia kukwambia uponyaji au ukombozi wa Mungu unakuwa linked na imani. Ina maana hawa walianza kuona kuangamia kwa sababu imani yao ilianza kuyumbayumba. Akawaambia hivi, mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Ilikuwa ni hatari ya watu kuangamia katika maji. And then Yesu anaamshwa kutoka usingizini, anakemea pepo na bahari vinatulia. Eneo la tano ni kuokolewa dhidi ya hatari za kimwili na hatari za kiroho. Mathayo 14 mstari wa 27. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu hata juu ya maji ili kumwendea. Mstari wa 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. The moment ameogopa, ina maana imani yake imekuwa chini, ameanza kuogopa, ameanza kuona mashaka. Alianza kuona mashaka, akaanza kuzama, akapiga yowe. Unajua mtu anayepiga yowe ni amehamaka. Sio nitumie lugha gani hapa? Yaani ameogopa kiasi kwamba anatetemeka. Sasa inakuwaje? Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika mkono akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nawe ulipopanda chomboni upepo ulikoma. Nao walipopanda chomboni upepo ulikoma. Nimekuonyesha maeneo matano ya ukombozi. Though kuna maeneo mengine mengi, ukombozi wa kifedha. Mwanamke aliyekuwa akiteswa na tatizo la kutoka damu muda wa miaka 12. Maandiko yanasema alitumia mali zake na fedha zake kwa matabibu na asipate nini? Msaada. Ina maana huyu mtu kama alikuwa na fedha, alikuwa na mali, alivitumia vyote vikaisha. Lakini the moment anaamua kumfuata Yesu, ule muda ambao anaanza kumfuata, ameadhimia moyoni kwamba nitakavyoligusa vazi la Yesu nitapata uponyaji. Alipoenda kumgusa Yesu, aliponywa saa ile ile. Maandiko yanasema Yesu akajua ya kwamba nguvu zimefanya nini? Zimemtoka. Ndio maana wanasema hivi, poverty, umaskini uko na three dimension. Poverty is spiritual, poverty is mindset and poverty is character. Ina maana eneo la kwanza la umaskini ni eneo la kiroho.
Huyu mwanamke alikuwa na mali zake. Kwa nini hamjawahi kuona watu ambao baba mama wana uchumi mzuri, and then katika umri mkubwa au wa katikati, baba au mama anasongwa na tatizo fulani la kiafya kiasi kwamba anatumia kila kitu alichonacho, anateswa na ule ugonjwa kiasi kwamba inachukua kila kitu, anapofariki anafariki na kila kitu chake. Ile ni roho ya umaskini inatafuta mpenyo kwenye familia. Ili uweze kuitibu lile, lazima uitibu kiroho. Na unatibu kwa nini? Kwa kulitaja jina la Yesu kwenye ugonjwa husika. Ina maana yule mwanamke alivyoazimia kumfuata Yesu, ugonjwa wake ukaisha saa ile. Ina maana vyanzo vyake sasa vya uchumi, fedha zilianza kuwa accumulated. Bwana asifiwe sana. Umaskini ni mtazamo pia. How do you think? Kwa sababu imani imekuwa programmed na aina ya mitazamo tulionayo. Maandiko yanasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani unaona wewe ni panzi, utakuwa panzi. Unaona huwezi kuendesha V8, huwezi kuendesha V8. Yaani hiyo haina mathematics nyingine. It's the matter of understanding how you